Ulipokuwa ukienda kuponya wengine, na mimi umeniponya. Ulipokuwa ukienda kusaidia wengine, na mimi umenisaidia. Ulipokuwa ukienda kubariki wengine, na mimi umenibariki. Ulipokuwa ukienda, nimekusubiri njiani kama Zakayo, nimekimbilia mbele kama Zakayo, nikapanda juu ya mti ili nami Baba uniguse katikati ya wenye bidii ya kuomba, na mimi nikawemo, ili unapowagusa uniguse nami.
Gari limeandikwa alama ya damu. Ndivyo tunavyoanza safari kutoka hapa kambi kuu kwenda CHATO, Nyakanazi, Ushirombo, Nzega, Dodoma. Kwa nini gari imeandikwa alama ya damu? Bila shaka utaiona wakati fulani itakapokuwa inatembea. Kwa nini imeandikwa alama ya damu? Ni kwamba iko alama ambayo Mungu wakati anataka kuwaokoa Israeli amefika pa mwisho. Anajua Farao anahisi anaweza kuleta mgomo na kiburi hata kwa pigo la aina yoyote. Mungu alisema liko pigo moja ambalo kila mzaliwa wa mnyama na wa binadamu katika nchi ya Misri atakufa, lakini watu wangu Israeli wachinje kondoo, katika ile damu wachukue ile damu wakanyunyize au wakapake kwenye mimo ya milango yao na vizingiti. Malaika yule atakapoona alama ile ya damu, alisema hataangamiza nyumba hiyo. Alama hiyo ya damu hiyo katika Kutoka 12 mstari wa kuanzia 10, 11, 12 pale utaona imeandikwa hivyo. Ilivyofanywa vile maandiko katika Petro inasema lilikuwa fumbo, yule kondoo asiye na hila alikuwa ni Kristo. Lakini katika Ufunuo 12 mstari wa 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 Biblia ikasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wao. Alama ya damu katika Ibrania inasema inanena mema kuliko sadaka ya Abel. Ni muhuri wa kuzuia watu wasipate madhara. Tunakwenda katika shughuli ya ukombozi, kuwatoa watu kwenye mstari wa hatari na mwekundu, na ndio maana alama ni ya damu, kuonyesha ya kwamba kuna hatari katika magonjwa ambayo watu wanaumwa, kuna hatari katika maovu wanayotenda. Wako wezi watakatwa na mapanga, wako malaya watadhalilika na watakufa kwa maradhi mengi yatokanayo na zinaa. Na tunafahamu wengi wanafanya hayo kwa sababu hawana mbadala wake, lakini damu ya Yesu inanena mema. Yeyote unayetaka kuonana na Mbarikiwa, unayetaka kuonana na Mbarikiwa uko kanda ya Ziwa, nafasi pekee rahisi kuonana, kumsikiliza, kufanya ibada pamoja naye, nafasi sahihi rahisi ni hiyo, ni hii. CHATO tunaanza wiki hili kuanzia Jumatano tarehe 26, 27 hapo hadi tarehe 1 mwezi huu wa 7. Nyakanazi tutaanza tarehe 3 hadi tarehe 7 Kwa wewe ambaye maeneo hayo inaweza kuwa jirani, uliye Kagera, uliye Mwanza, uliye Mara, kwa jumla kwa sasa maeneo nitakayokaa sana ni hayo mawili, lakini maeneo ya Shirombo, maeneo ya Nzega, maeneo ya Dodoma, kwa awamu hii nitapita tu kwa siku moja au mbili kutegemea na hali itakavyokuwa, kwa sababu Jumapili ile nyingine nitatakiwa niwe Mbeya baada ya Jumapili mbili tatu hivi. Kwa hiyo hapo katikati nitapita siku moja moja. Nataka unayeona mwenye kiu, mwenye shauku ya kufanya ibada pamoja na Mbarikiwa, kujifunza kitu, kuuliza kitu, inawezekana ni mhubiri, inawezekana vyovyote ulivyo, lakini una kiu na shauku kwamba siku moja nataka nije kuwa kama mtu huyu. Nini kiko nyuma yake? Anafanyaje ibada kuwa hivi? Kwa sababu mimi hapa nilipo, elimu ya dunia nimeishia darasa la 7, elimu ya Biblia sijasoma na vyote sivisomi kwa sababu wengi wanahisi wanaweza kwa elimu. Mimi naweza katika yeye anitiaye nguvu. Ni moja watu wenye maarifa na ufahamu na hekima ya kuyaongoza maisha yangu na kufanikiwa bila kumwibia mtu, bila kupola cha mtu, bila kutumia fedha ya mtu kwa namna yote ya kutatanisha. Lakini pia nina uwezo wa kuongoza maisha ya makumi, mamia kwa maelfu, kuishi kwa ufanisi bila kukopakopa, bila kudaiwa mahali, bila kuishi kwa uchungu na maumivu ya namna kadha wa kadha. Nimeweza kwa neno na kwa msaada wa Mungu, na ninaamini aliyetufanikisha atazidi kutufanikisha katika safari inayoendelea. Enjoy kwa safari itakayoendelea. Bila shaka utaendelea kuona hatua kwa hatua ya safari kila mahali tunapokuwa tunafika, pengine utakuwa unaona na kile kitakachokuwa kinafanyika. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Yeye anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri takaye teseka, takaye umia, na hata kwa nadra aweza kuuawa tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.
Hujanipita Mwokozi, umenisikia ulipokuwa ukienda kuwazuru wengine, umeanzia kwangu. Hujanipita Mwokozi, umenisikia ulipokuwa ukienda kuwazuru wengine, na mimi haujanipita. Oh, yeah. Yesu, Yesu, umenisikia ulipokuwa ukienda kuwazuru wengine, na mimi.
Ya. Kwa hiyo hapa safari inakwenda, tuko ndani ya alama ya damu. Tuko maeneo ya Chimala hapa sasa. Hii ni CHATO moja. CHATO moja. Au njiani wako watoto tutakuwa tukikutana nao maeneo ya Dodoma, Nzega, Poni, maeneo ya Shirombo, Geita. Lakini hapa nimeona kidogo saidie kijana kuendesha mchana mchana huo kidogo sogee sogee mahali, lakini safari ya ukombozi. Tuko na Gari alama ya damu ya Yesu inayonena mema. Kwa hiyo ni safari ya ukombozi kwenda CHATO, Nyakanazi na maeneo kadha wa kadha ambayo tutapitia. CHATO, Nyakanazi ndio eneo nitakalokaa siku tano tano, lakini maeneo mengine nitakuwa nikipita siku moja au mbili, kutegemea na ukarimu wa mioyo yao. Kwa hiyo safari ya kwenda hivyo taratibu kabisa, alama ya damu inagongwa gia, inagongwa gia hii kwenda taratibu, CHATO moja.
CHATO moja.
Basi tutaendelea kupa updates ya safari inavyoendelea. Tutaka pia na wewe ushiriki kipande fulani kwa safari ya ukombozi na gari alama ya damu ya Yesu nayo nena mema, imenena mema, imetuponya. Nao vijana kadha wa kadha omo kule kushoto kwangu kabisa, mwisho kabisa kule ni Amoni Mwasuka, alikuwa mvuta bangi, alama ya damu ikanena mema. Leo hii ni dereva ambaye amejitoa kwa ajili ya Yesu tu pekee. Lakini hapo nyuma hapa katikati tunamuona Maokovu mwenyewe aliyekuwa na duka la jumla la magonjwa, kifafa mwenyewe, vidonda vya tumbo mwenyewe, fangasi mwenyewe, mguu kwa moto mwenyewe,
Miguu kwa moto, macho,
Magonjwa
macho mwenyewe,
kichwa,
12 pedu.
kichwa, mishipa. Kwa hiyo
vidole.
alama ya damu kanena mema, mambo yako sawa. Ukirudi nyuma huku kulia kwangu kabisa, kwangu kuna Modesta, moyo ulitanuka, vidonda vya tumbo, pressure, sijui nini, umaraya, alama ya damu ikanena. Hapo akina Mary huko nyuma, umaraya wenyewe, kiburi mwenyewe, matatizo mwenyewe, umaskini mwenyewe, shida mwenyewe, lakini bado kiburi kiko pale pale.
Kiburi.
Bwana Yesu.
Alama ya damu imenena mema, yuko libariki pale
Amen, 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 amen.
Malaya
mtu wa Mungu ambaye umalaya ni hapo, kiburi, kupiga mke, ukoro ni kwa mke.
koloni
Lakini sasa alama ya damu imenena mema, mambo yako vizuri.
ini alama damu.
Mwisho kabisa kule takutana na kiumbe anaitwa Wokovu,
Mama Ubuyu.
huwa anamuita mama wa mapeke, mama wa ubuyu.
Mama
Jamani, na ushuhuda mgumu sana juu ya huyu mtoto, na nimejua neema ya Yesu kwa mapana na alama ya Mungu, alama ya damu ya Yesu inavyookoa hata kwa uzembe. Huyu alikula ubuyu akawa na meza na mapeke mengi, kilo moja nzima, na mapeke akaenda kuziba njia ya haja kubwa, kwa wezi na sisi hatujui. Anasema tu nimekula mapeke kidogo, hatujui kwa ubaya kiasi gani, kwa wingi kiasi gani, lakini akawa analalamika tu tumbo, tumbo, tumbo. Kwa neema ya Mungu, baada ya kuomba rehema, kuomba neema, asema Mungu, nataka tu nijue pana shida gani hapa, ni rehemu Bwana. Neema zake Yesu zilitokea. Katokea tu binti mmoja muuguzi akasema ngoja nimwangalie. Kumwangalia kwenye haja kubwa na kujaribu kuchokonoa, akakuta mapeke yanatoka tu mfululizo mengi. Kawa ni ukombozi wa Yesu Kristo, sababu Yesu hakomboi kwa nguvu zake tu, anakomboa kwa maarifa.
Amen, amen.
Mimi wanasema kwa njia yoyote, kikubwa mambo yao yamenyoka, yao yameenda. Mimi nachotaka usalama. Kwa hiyo nimeiona neema ya Mungu kwa namna ya ajabu mno kupitia tukio hilo la mama wa mapeke, mwita mama wa mapeke,
Producer Mapeke.
producer kilichonituma sikijui, lakini mwisho wa yote nasema alhamdulillah, Mungu ni mkubwa.
mama mapeke ya ubuyu.
Acha tuendelee na safari yetu ya ukombozi, tukawatangazia na wengine. Huyu Mungu aliyetuokoa hivi aweza kuwaokoa nanyi pia. Basi tutaendelea kupata updates Safari na shaka itaunganishwa, mta enjoy kwa upana wake. Amen, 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 amen.
Hujanipita Mwokozi, umenisikia ulipokuwa ukienda kuwazuru wengine, umeanzia kwangu. Hujanipita Mwokozi, umenisikia ulipokuwa ukienda kuwazuru wengine, na mimi haujanipita. Yeah. Yesu, Yesu, umenisikia ulipokuwa ukienda kuwazuru wengine, na mimi haujanipita. Yesu, Yesu, umenisikia ulipokuwa ukienda kuwazuru wengine, na mimi haujanipita. Kiti chako cha rehema nimekitazama, na magoti nimepiga pale, umenisamehe. Kiti chako cha rehema nimekitazama, na magoti nimepiga hapo, umenisamehe na kuniponya, kunisaidia. Yesu, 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 Yesu. Sina wa kutegemea ila wewe tu, uso wako umekuwa kwangu, nina kuabudu. Sina wa kutegemea ila wewe tu Yawe, uso wako umekuwa kwangu, nina Abudu Yawe, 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 Yawe. Yesu, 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 nisikia, nisikia, Yahweh, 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 Yesu, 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 oh Yesu, Yesu, umenifariji peke yako, sikuwa na mwingine mbinguni wala hapa duniani, Bwana mwingine. Umenifariji peke yako, sikuwa na mwingine huko mbinguni wala hapa duniani, Bwana mwingine. Yesu, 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 yeah. Umefariji moyo, umetuliza moyo, umeponya moyo wangu, umeponya moyo, umeponya maisha yangu, umeponya maisha yangu, umeponya mwili wangu, umenisaidia, umenisikia, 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 umenisikia. Nasema Yesu,